Ya, kwanza labda niseme kwa kifupi sana kwamba nafurahi kwa fursa hii na niwashukuru sana kama mlivyozungumza nyinyi wenyewe kwamba leo ndio siku yangu ya kwanza ya kurejea bungeni baada ya kupewa adhabu ya kutoshiriki vikao 15. Kwa hiyo tarehe ya leo nimerejea na kuungana na wabunge wenzangu katika kazi moja tuliyopewa katika ibara ya 23 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ni kuishauri na kuisimamia serikali. Kwa hiyo nimejumuika na wenzangu katika hii hatua ya leo ambako tunazungumzia kuhusu mpango wa maendeleo, mapendekezo ya mpango wa maendeleo. Sasa nataka niseme nini? La kwanza, kwa sababu leo mimi ndio nimefika, la kwanza nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru sana ambako hapa sasa hivi tunazozungumza hapa nimesindikizwa na watu mbalimbali, lakini wapo machifu watatu ambako machifu watatu hao wakiongozwa na Chifu Kisendi wa pili ambaye ndio mwenyekiti wa machifu wote katika kanda ya Usukumani, lakini yuko Chifu Itale na Chifu Mwanamalundi, na vile vile wako mapadri wa kanisa la Roman Catholic ambao ni zaidi, nadhani wako wawili, na wako wachungaji wa kanisa la AIC pamoja na kanisa la SDA. Lakini wako wananchi wa kutoka maeneo mbalimbali, wako wananchi wa kutoka Kilombero, wako wananchi wa kutoka Morogoro, wako wananchi wa kutoka Dar es Salaam, wako wananchi wa kutoka Dodoma na wako wananchi wa kutoka Shinyanga na wananchi wa kutoka jimboni kwangu. Sasa kwanza nachukua nafasi hii kuwashukuru sana viongozi hawa wote niliowataja kwa kutenga muda kuja kunisindikiza hapa bungeni ambako ni mara yangu ya kwanza baada ya kuwa nimesimamishwa. Nawashukuru sana pia, nirejee tena kuwashukuru sana wananchi wa jimbo langu la Kisesa ambao katika kipindi hichi ambacho nilichokuwa nimesimama shughuli za kuhudhuria vikao vya bunge, sio kusimama ubunge, maana watu wengine wanachanganya na hizi adhabu. Shughuli za ubunge hazikusimama, ila shughuli za kuhudhuria vikao vya bunge ndio ambao vilivyokuwa vimesimama. Kwa hiyo nataka niwashukuru sana wananchi wangu wa jimbo la Kisesa katika kipindi ambacho shughuli zangu za kuhudhuria vikao vya bunge nilikuwa nimesimamishwa, wamekuwa na mimi muda wote, nimeshirikiana nao katika shughuli mbalimbali za kijamii, za kiuchumi, za maendeleo, na wameendelea kunisapoti. Tumefanya mikutano mingi ya maendeleo na sasa hivi narejea jimboni, tutaenda kufanya shughuli nyingi za maendeleo hata kabla ya kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa hazijaanza. Sasa niseme nini kwa kifupi? Sitamani sana nichanganye shughuli zangu hizi za shughuli za kibunge pamoja na kesi nilizozifungua mahakamani. Ninachotaka kusema tu kwamba kwanza nataka kukiri kwamba nataka nikiri kwamba nilimisi sana shughuli za bunge. Nilimisi sana shughuli zangu za kuhudhuria bungeni, zamana ambayo nilipewa na wananchi ya kuhudhuria bungeni, zamana ambayo nilipewa ya kuisimamia serikali, zamana ambayo nilipewa ya kuishauri serikali. Kwa hiyo katika vipindi na ajenda zile zilizoletwa mimi nikiwa sipo bungeni, niliumia sana moyoni kwa sababu nilitamani kwamba kuna mchango ambao nilio nao ambao ungepashwa kuwepo pale. Sasa kama nilivyosema kwamba sitaki kuchanganya haya mambo ya kesi za mahakama kwa sababu msimamo wa kesi zangu mahakamani zenyewe unaendelea, lakini hili jukumu langu la mimi kuhudhuria shughuli za bunge kwa sababu adhabu iliyokuwa imetamkwa, adhabu iliyokuwa imepangwa imekwisha, na hivyo mimi narejea bungeni kwa utaratibu wa kawaida, na naahidi tu kwamba nitaendelea kufanya hii kazi ya ubunge bila kukatishwa tamaa na mtu yoyote, na hata huku kusimama vikao 15 havikufanikiwa kunikatisha tamaa katika harakati na katika mipango yangu na majukumu yangu ya ubunge. Na nataka tu niseme kwamba adhabu hii ni kama vile tu imechochea hamasa yangu katika kuhakikisha kwamba jukumu ambalo nililopewa na wananchi wa jimbo la Kisesa lakini na Watanzania wote kwa ujumla, la kuhakikisha kwamba ninashiriki kikamilifu katika shughuli za bunge, nitaendelea kulitendea haki. Zamana hiyo nitaendelea kuitendea haki na hakuna kitu chochote ambacho kimeweza kunirudisha nyuma isipokuwa naiona tu ile hasara ya kukosekana katika vikao hivyo ambavyo sikuweza kuvihudhuria na sikuweza kutoa mchango wangu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.